Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa kwa Mkapa, lakini kama ambavyo unavyojua hii leo ni siku ya Simba Day, siku ya wenye nchi. Lakini kama ilivyokuwa ada, utani wa jadi uko pale pale. Simba na Yanga ni watani wa miaka na miaka, na kama ujuavyo hakuna wenye nchi bila wananchi. Nimekutana hapa na Shetani, shabiki kindakindaki wa Yanga. Mambo Shetani?
Kwanza dada, nashukuru. Sisi wananchi, neno wananchi tumeshalifuta. Kwanza leo sisi wananchi, sisi tunaitwa wana Israeli. Kazi ya Mwisraeli inajulikana, ndio wanaoua, wanaotengeneza mabomu, vitu vyote ni wana Israeli. Sisi tumetengeneza timu na tumebomoa timu. Kwanzia leo wana Yanga wote ni wana Israeli. Kwa hiyo wewe mwana Yanga utapomwona Koro, muite mwana Israeli. Hawa ndio wenye nchi. Sisi ni wana Israeli. Angalia tulichomfanya Koro, tumempiga 5 nyuma mbele mawili. Tumemaliza kila kitu.
Sasa wewe ni Shetani wa Yanga, ni shabiki wa Young Africa, lakini leo hapa ni siku ya Simba Day. Nini hasa kimekusukuma wewe kama shabiki wa Yanga kuja hapa Simba Day?
Afrani ilionayo ya nyuma, Simba alivyoboronga akafanya vibaya, na leo nimekuja kuangalia usajili wa Simba, je, uko vizuri? Nasikia wameleta vimwali vimwali Serengeti. Nataka niangalie, je, kikosi cha Simba kiko vizuri? Kama kiko imara, nijue mimi nitapitia wapi ili nikiboronge. Ndugu mwandishi wa habari, mimi sina kazi mjini, maisha yangu magumu. Nimepata pesa, nimepata mabilioni mabilioni, nimejenga kwa ajili ya Simba kuwa mbovu msimu hizi, na namuomba Mwenyezi Mungu izidi kuwa vile vile. Leo kama leo, Angola alivyo mzuri, Angola alivyo mkubwa, Simba kikosi chake leo anafungwa hapa leo. Ukweli, mimi natoa ukweli. Simba amejaza uwanja, tiketi zimeisha. Ubaya ubwela kweli neno lao liko vizuri. Lakini ubaya ubwela ni kwa ajili ya Kagera, kwa ajili ya Mtibwa. Sio mimi Yanga, mimi ubaya ubwela kwangu. Au ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua.
Okay, tarehe 8 mnakwenda kukutana na Simba Sport Club kwenye ngao ya jamii. Unaonaje hiyo mechi itakuwaje?
Dada, Simba nifunge mimi Yanga.
Ubaya ubwela.
Mguu mmoja wa chama sasa na kikosi chote cha Simba niweke hadi William.
Weka.
William, wewe niweke hadi Mwarabu Weusi. William, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Ndugu mwandishi wa habari, tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, Simba mbovu ikalifunga Yanga nzuri. Naomba washabiki wa Simba wachukue panga nzito lile, refu lile, waende kwenye rami dada. Na walinae. Hilo panga walinae wa. William wasugue na dada Selina wasugue. Halafu wanivue nguo. Huu mguu mnauona huu? Huu mguu ndo unaotembea. Huu mguu ndo mkimiza mwizi. Wachukue mguu waweka kwenye mbao, wanikate mguu.
Kabisa.
Na nilikuwa nasemaje? Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani, na mpaka leo inatuletea amani, imetukuzia uchumi wa amani. Tuko vizuri, vibaka hawapo. Tangu unaona ligi tunaona tuna amani. Kuna nchi zinashindwa kucheza ligi kwa ajili ya viongozi wetu. Serikali ikisikia Baba Rabi atikakatwa mguu isiingilie, ila ukinikata wa kulia iingilie.
Okay, sawa. Leo pia Simba Sports Club baadaye wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya APR ya Rwanda. Unaonaje?
Kwa kikosi cha Simba, Simba kwa sasa hivi wana vitu vitatu. Wana washabiki wengi, wanajua kuvaa jezi, ila ndani ya uwanja wanafelishwa na viongozi. Simba wamesimama, washabiki wanaipenda Simba yao, ila viongozi hawajasimama kuitengeneza timu. Ndio maana mimi nasema mimi nimekamilika. Yanga, engineer, GSM tuko vizuri, tuna mapesa. Ndio maana nasema akili moja ya engineer ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni moja. Paja moja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sana na wachezaji wote wa Simba. William, hauna mchezaji, unafungwa tarehe 8.
We ndugu yangu Shetani wa Yanga unavutaga bangi za kukaanga. Mguu unahusiana nini na kucheza? Hawa bwana wameshindwa kufanya sold out uwanjani. Nimeona sold out leo kwenye supu pale. Naona kwenye supu pale watu kibao. Nadhani wamewakandamiza, wametumia ujanja mwingi sana leo Yanga. Wamewaita njoni mnywe supu. Wakifika pale wanaambia nunua tiketi kwanza ndio upewe bakuli la supu.
Lakini sold out ilikuwa toka jana jioni kama sikosei, sio leo asubuhi.
Za walanguzi, sio umesema walanguzi, kwa hiyo tunaenda kilanguzi hivyo hivyo. Zimelanguliwa, ukija na bakuli la supu lipia tiketi ya 5,000 pale unapewa.
Okay, Shetani wa Yanga, neno moja kuelekea kesho siku ya wananchi.
Kabla sijamaliza neno, ninaombi tafadhali, Hamisa Mobetto, mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani.
Hamisa Mobetto.
Nakuomba Aziz Ki kwa sasa hivi usimpe mapenzi mapenzi. Aziz Ki ana ligi, ana kibarua na Simba, tulikuwa tunaomba wapunguze mapenzi ili Aziz Ki acheze mpira, akimpa yale malavidavi. Aziz Ki atashindwa kucheza ligi. Tulikuwa tunaomba Hamisa Mobetto, malaika wa malaika, mwanamke mzuri kuliko wote, kuliko hata mama yangu na mke wangu. Mwachie Aziz Ki kwa muda Ili acheze mpira wa tarehe 8 na ligi ijayo. Tafadhali tameni Hamisa Mobetto, tunakuomba tuachie Aziz Ki kwa muda, asimpe mara vibaya yale, amwache kwanza.
Asante Shetani.
Na mimi nashukuru pia.